Ya kwanza ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambako leo amepata kuzungumza na wakuu pamoja na wenyeviti za bodi za shule za sekondari. Katika mazungumzo yake, mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kwamba wakuu wa shule wasiogope kutoa maelekezo kwa wazazi na walimu juu ya suala la chakula katika mashule. Amesema ili kuongeza ufaulu tunahitaji kupatikana kwa chakula kwa wanafunzi ambao wanashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ungana nami Amfresha wa Michuzi TV katika ziara hii ambayo itahitimishwa hapa kwa muda wa siku 3 katika eneo hili la wilaya ya Temeke.
Ndugu waandishi wa habari, leo tuko wilaya ya Temeke, wilaya inayoongozwa na ndugu yetu Sixtus Mapunda. Tumekuja hasa hasa kukaa na kujadiliana masuala kadhaa na wadau wa elimu. Moja ya jambo ambalo tumelisisitiza ni kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais na marais wa Afrika walikutana kujadili kuhusu human capital in Africa. Walikaa wakajadiliana kuhusu kuwa na umadhubuti wa rasilimali watu wanaoweza kuwa na tija katika taifa letu. Jambo hili limekuja sanjari na matokeo yaliyotoka ya form 4 na ambayo tumeyaangalia kwa baadhi ya shule na hasa zilizofanya vibaya katika matokeo yake. Tumeangalia shule karibu 3 au 4 ambazo kwa miaka mitatu mfululizo tumeangalia tabia ya wanafunzi waliopata division 1, 2, division 3, division 4 na division 0 na kuona kwamba bado kuna wanafunzi wengi ambao wamedondokea kwenye daraja 0. Hoja yetu ya msingi ni kwamba wakati Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu mbalimbali ikiwemo madarasa, ikiwemo sekta ya afya, barabara na kadhalika, tukiangalia kwenye sekta ya elimu tu, maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 5 wanakuwa ni asset katika taifa. Kuwa asset maana yake ni angalau kuwa na matokeo mazuri yanayoweza kusaidia wao kuwa na mchango mzuri katika taifa letu. Tumepanga na kuweka mikakati kadhaa kwamba kila mzazi anapoyaona maendeleo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais ajaribu kujiposition na kujiangalia yeye kama yupo katika maendeleo hayo. Kwa mfano, katika sekta ya elimu na katika sekta ya vyuo vikuu, je, mzazi umo? Mwanao yupo? Katika shule za sekondari za form 5, je, mzazi upo? Je, mtoto yupo? Sasa kila mzazi akishajiona kwamba yupo ama hayupo, itakuwa ni namna ama itakuwa ni hatua moja kubwa ya wazazi kujitambua zaidi ili kuhakikisha wanakuwa na mchango mkubwa kwa watoto wao na hasa wanapokuwa mashuleni. Tunafahamu zimetolewa sababu nyingi, sababu za utoro, sababu za usafiri, sababu za kukosekana kwa vyakula mashuleni, sababu zingine nyingi ambazo zimetolewa, lakini kwanza tumesisitiza umuhimu wa kuingia kwenye tafiti za kina ili kuweza kugundua na kubaini nini sababu zinazopelekea kuwa na the same factors shule hii kufaulu na the same factors shule hii kufeli. Kwa hiyo inawezekana pengine kwa kuna vitu vingi ambavyo mwisho tutajiridhisha. Tumehitimisha kwamba sasa muda si mwingi tutakaa vikao kati ya wenyeviti wa mabodi wa shule zote za sekondari, kukaa na wenyeviti wa mabodi wa shule za msingi, kukaa na walimu pamoja na wazazi na kuweza kujadili kipengele kwa kipengele na kuweza kuona kila mmoja anahusika na kipengele gani, tuweze kubadilika, tuchange ile kacha yetu ya kila wakati kujilalamisha na baadhi ya vitu ambavyo vitatupelekea kufeli na kutotumia resources za taifa letu kwa manufaa yetu wenyewe. Kwa hiyo nihitimishe tu kwa kusema wazazi tuna wajibu wa moja kwa moja wa kulea watoto wetu. Baada ya mtoto kuzaliwa, sasa mzazi unapokea jukumu la kumlea mtoto ili mwisho awe human capital ambayo ni asset na sio human capital ambayo ni liability. Tukienda kwa namna hiyo, watoto wetu wanaweza kucompete sasa katika ulingo wa ajira wa Afrika, Afrika Mashariki na hata duniani.
Nichukue fursa ya kumshukuru sana mkuu wa mkoa kwa maelekezo aliyoyatoa, hususan kuitizama sekta ya elimu kwa mawanda mapana. Kama mlimsikia vizuri hapo ndani, ameelezea changamoto ambazo mnaweza mkaziona kwa leo ni changamoto mkazitatua, ila msipozitizama kwa kina ukajikuta wala ukutatua changamoto, ulitatua dalili za changamoto. Sasa imetusaidia na ameshatupatia maelekezo. Tutakaa na wakuu wa shule, tutakaa na wadau wa shule, tutakaa na bodi za shule kutizama kwa mapana zaidi, Tunawezaje ndani ya muda mfupi na muda mrefu kutoka kule kwenye 0 na 4 zipande kidogo zifike kwenye division 3 na 1 na 2. Tuna imani kwa miundombinu tuliyoiweka mwaka huu, mwelekeo wa kibajeti tuliojielekeza kwenye elimu, yani katika maana ya kuajiri walimu wapya wa masomo ya hesabu na sayansi kama 200 hivi, kuongeza ujenzi wa sekondari kubwa kama mbili zenye thamani ya bilioni 6, lakini vile vile kuendelea kukamilisha shule za sekondari za ghorofa ambazo mwaka wa bajeti uliopita hazikukamilika. Tuna imani ndani ya miaka michache mitatu mpaka minne suala la wanafunzi kukaa chini litakuwa historia ndani ya Temeke, lakini suala la upungufu wa madarasa nao litakuwa halipo, na kwa kiasi kikubwa sana nadhani mnajua Temeke kwenye idadi ya wanafunzi inaongezeka kila siku. Kwa hiyo ukiweka ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi unajikuta mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi wengi sana. Hawa 200 tumegusa tu kwenye masomo ya sayansi na mathematics. Tutaendelea na crash program, lakini tutatoa wito vile vile kwa vijana waliomaliza university na vyuo vya elimu waje tusaidiane katika maana ya kujitolea. Ujuzi wanao, elimu wanayo, na ni watoto wetu, tuwatengeneza kizazi cha kesho. Hebu tusaidiane pale sisi kama serikali na manispaa tutakapoweza, tuwatengeneza mazingira rafiki yasiyokuwa na mateso makubwa ya kuwasaidia wenzetu ili tusaidiane katika kuokoa elimu kwenye wilaya yetu. Asante sana.